Hapana, ni kwamba ni kweli kwamba zamani hatukuwa na ushirikiano namna hiyo, lakini sasa hivi tumejitambua na ndio maana tuna vyama vyetu, vyama vya TDFA na vyama vingine vya wasanii, tunashirikiana kwa pamoja. Na hata katika kikao tulichokaa jana hapa tumeamua kwamba sasa hivi kuanzia safari ijayo msanii yeyote bahati mbaya atakayefariki, kwa hiyo wasanii washughulike na kila kitu bila kuishirikisha familia ya marehemu. Yaani familia ya marehemu isiwe na matatizo. Kwa hiyo wasanii tukae mahali pamoja, tushirikiane na tuweze kufanya lolote, hata kama marehemu atasafirishwa atapelekwa wapi, hilo litakuwa jukumu la wasanii. Kwa mfano kama hivi mnavyoona kwamba wasanii tumeshughulikia kuhusu mambo ya kaburi, kuhusu mambo ya mwili wa marehemu na kuhusu mambo ya vyakula na kila kitu. Kwa hiyo tumeamua hivyo, na tumeamua pamoja na kwa chama chetu, lakini tuna michango. Viongozi wa vyama watakuwa wanatoa shilingi 50,000 na kila msanii mmoja mmoja atatoa shilingi 30,000 ili tuweze kukidhi maziko ya marehemu.
Kwenye kila msimu.
Kwa kila msiba tu.
Je, mtajali ni msanii gani? Kwa sababu huwa inaangalia msanii mkubwa au
Kuanzia msiba ujao, yani msanii yeyote ambaye atakayekuwa ndani ya chama cha TDFA tutafanya hivyo.
Hii mmejadili kama wasanii wote.
Yeah.
Ni wa chama cha wasanii Kinondoni?
Tumejadili wasanii wote kwa pamoja.
Ule mtindo wa zamani ambao ulikuwa unafanya kama Steve Nyerere zile.
Hapana, hatuko na mtindo huo kuunda sijui kamati. Sasa hivi kila kitu kitakuwa kinawekwa wazi. Kinachopatikana kinawekwa wazi kwa wasanii wote, na kishatumika kinachobakia kile wataitwa ndugu wa marehemu, wakiwepo wasanii wote wanakabidhiwa pale. Lakini masuala ya kuunda kamati sijui watu wachache tofauti, ndio maana unakuta watu wanasema bwana kuna pesa fulani wamekula wasanii, kwa sababu kulikuwa hakuna uwazi. Sidhani kama walikuwa wanakula hela hizo, wao wanaambia wanakula hela, lakini hakukuwa na uwazi wa namna hiyo. Sasa hivi tumeamua tuweke uwazi kwa kila kitu ili tuweze kushirikiana kwa pamoja na kiweze kujulikana kama kimefanyika nini.